I want us to turn to the book of Ecclesiastes chapter 8 verse 4.
Nataka tugeuke kitabu cha Mhubiri 8:4.
If you are there, you can read. Where the word of the king is, there is power, and who may say unto him, What doest thou?
Mahali neno la mfalme lipo kuna nguvu, nani awezaye kumwambia?
The king is,
Mahali kuna neno la mfalme
there is always power to bring transformation.
kuna nguvu ya kuleta.
The king takes over,
Mfalme anapochukua usukani
he is given the instruments of power.
anapewa vyombo vya nguvu.
The church to rule is given the instrument of the word of God.
Kwa kanisa kutawala anapewa vyombo vya neno la Mungu.
In fact, what makes us kings is because we have the word to rule using we rule using the word of God.
Kile kinatufanya tu wafalme ni kwamba tunatawala tukitumia neno la Mungu.
Whatever we declare, it comes to pass.
Chochote tunatangaza kinakuja kutimia,
Because using the power of the word of God.
kutumia nguvu za neno la Mungu.
So whenever the word of God is
Popote neno la Mungu lipo
and is spoken with gravity, it will bring change.
na linanenwa kwa nguvu, litaleta mabadiliko.
Our life shall never be the same.
Maisha yetu hayatasalia kuwa vile.
It brings total transformation in our individual life.
Inaleta mageuzi ya kiukamilifu katika maisha yetu ya kibinafsi.
Isaiah says in Isaiah 55 verse 11,
Isaya anasema katika Isaya 55:11,
so shall my word be. Read, just read. I don't want to paraphrase.
Isaya, hiyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyo.
Be void, but shall accomplish the purpose for which I please.
Hakuna neno litokalo katika kinywa cha Mungu
That will go wasted,
ambalo litaenda bure,
but will accomplish the purpose for which it is sent to accomplish.
lakini litatimiza makusudi ambayo limekusudiwa kutimiza.
The word must report to God what it has accomplished when it is sent.
Neno lazima lirudishie Mungu majibu kwa kila ambacho lilitumwa kutekeleza.
Word will always prosper.
Neno litafanikiwa kila wakati.
Many think prayer may not sometimes prosper if not prayed in line with the word of God.
Wakati mwingine maombi huenda asifaulu kama hajaomba kulingana na neno la Mungu,
But the word that comes out of the mouth of God will always prosper.
lakini neno litokalo katika kinywa cha Mungu kila wakati litafanikiwa.
Even when there are hindrances,
Hata kama kuna vizuizi,
the word will always break forth and prosper.
neno litapenya na lifaulu.
Nothing can stop the word of God.
Hakuna chochote kinaweza zuia neno la Mungu.
Your success as a child of God depends on what you hear.
Ufanisi wako kama mwana wa Mungu unaegemea kile ambacho unasikia.
When you hear the right word, it will bring your transformation.
Unaposikia neno la sawa litaleta mageuzi kwako.
In fact, your life can never remain the same
Maisha yako hata hivyo haiwezi salia vile
when you are under the environment of the word of God.
unapokaa chini ya mazingira ya neno la Mungu,
Because the word which you are receiving every day,
kwa sababu neno ambalo unalipokea kila siku
ushered by the Spirit of God,
ambalo linamsukuma Roho Mtakatifu
it causes some things to come to pass
inasababisha vitu fulani vizalike
inside your life.
katika maisha yako.
Sometimes you may make declaration,
Wakati mwingine unaweza kufanya matangazo,
but those declarations of kingship are meant to create things that were without to become.
lakini haya matangazo ya ufalme yakufanya kuumba vitu ambavyo havikuwa viwe.
So the word of God can never be wasted.
Neno la Mungu haliwezi enda bure, litafanikiwa katika maisha yako.
It will always prosper in your life. You don't just sit under any word,
Hauketi tu chini neno lolote,
but the word that has the power to bring your transformation.
lakini neno ambalo Uwezo wa kuleta mageuzi kwako.
You come and sit under the word.
Unakuja na keti chini ya neno,
It begins to create things in your spirit, in your environment, in your children, and even in the work of God.
inaanza kuumba vitu katika roho yako, katika watoto wako, hata katika kazi ya mikono yako.
So the power of the word has a creative authority.
Yaani uwezo wa neno la Mungu lina uwezo wa kuumba.
God created the world through the power of the word.
Mungu aliumba ulimwengu kupitia kwa uwezo wa neno.
He spoke the word, and the word created all the things that exist on the earth.
Alinena neno na neno likaleta likaumba vitu vyote ambavyo viko ulimwenguni.
In fact, we rule by the word that God has put in our mouth.
Hata hivyo tunatawala kutumia neno lile ambalo Mungu ameweka katika kinywa chetu.
Declare what God has put in your mouth.
Tangaza kile Mungu ameweka katika kinywa chako.
A king simply declare.
Mfalme anatangaza tu.
Bwana nishukuru, somebody was saying something and reminded me something.
Ni kweli mtu alikuwa anasema kitu na akanikumbusha kitu.
Ruto amesema ya kwamba nilipochukua mamlaka,
Rutabona ngala kula obunyani.
hakupewa tu mamlaka, alipewa uwezo.
Yaani yaani obunyani.
He was given the instrument of power.
Alipewa vyombo vya nguvu.
Bunduki zote anazo,
Sibulu vichoza nacho.
cheza na uone.
Baya manolole.
Na sisi tulipewa instrument of power, which is the word of God.
Tulipewa vyombo vya nguvu ambavyo neno la Mungu.
We have the power to make things happen.
Tuko na nguvu ya kufanya vitu vitendeke.
We have the power to change your life.
Tuko na nguvu ya kubadilisha ugali.
You have the power to change your home.
Uko na nguvu ya kubadilisha boma lako.
You have the power to change your children by the word you speak to them.
Uko na nguvu ya kubadilisha watoto wako kupitia kwa lile neno ambalo unanena kwao.
You have the instrument of power, which is the word of God.
Uko na vyombo vya nguvu ambavyo ni neno la Mungu.
Ambia jirani yako, I have instrument of power.
Jirani wako, niko na vyombo vya nguvu.
And this is the word of God.
Na hili neno la Mungu.
This is the power you have.
Hii ndio nguvu ulionayo.
This is the power you have to change things.
Hii ndio nguvu ulionayo kubadilisha vitu.
Jesus overcame the devil
Yesu alishinda shetani
by the power of the word.
kupitia kwa nguvu ya neno.
He told the devil, it is written that a man shall not live on bread alone,
Aliambia shetani, imeandikwa, mwanadamu haishi kwa mkate peke yake,
but on every word that comes from the mouth of God.
lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Let me tell you, brethren, we are tired of speaking words.
Taniwaambia wapendwa,
We want to speak the word.
tumechoka kunena maneno, tunataka kunena neno.
Saying what the word says about your life.
Sema kile neno linasema kuhusu maisha yako.
Yeah, let me tell you, brethren, it is not what Kenya is saying.
Taniwaambia wapendwa, sio kile Kenya inasema,
It's not what the president is saying.
sio kile rais anasema,
It's not what the environment is saying.
sio kile mazingira inasema, ni kile neno linasema.
It is what the word is saying. That is your position in this life.
Hiyo ndio sehemu yako katika maisha haya.
No debate. What is God saying?
Hakuna majadiliano, ni Mungu anasema.
Your life is in the hands of God.
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Hata kama your neighbor died yesterday,
Hata kama jirani waya kwenye mkoloni,
you still declare, thou shalt live and accomplish the number of your days.
bado natangaza utaishi na kutimiza miaka ya maisha yako.
The word has not changed because your neighbor died yesterday.
Neno halijabadilika kwa sababu jirani yako aliaga.
But stay put the word.
Kaa imara kwa neno la Mungu.
Let me go deep in the word of God. That's I'm sharing on the power of the word of God. The power of the word of God.
Wacha niende ndani kwa neno la Mungu na shiriki kuhusu nguvu katika neno la Mungu.
Jeremiah chapter 23, verse 29.
Yeremia 22,
There's power in the word of God.
kuna nguvu katika, samahani, nasema hivi 23:29. Je, neno langu si kama moto?
It's not like my word, Is not my word like a fire? What is the work of a fire?
Kazi ya moto ni nini?
That seems to contradict what you believe.
Ambayo inaonekana kuhitilafiana na kila unachoamini.
When you set a fire on this house,
Unapoweka moto kwa hii nyumba,
it consumes this house in a twinkling of an eye.
inateke.
It's not my word like a fire.
Neno langu si kama moto,
That when I set it on a bush, it consumes.
napolituma kwa kichaka linateketeza,
When I set it in Ogani, it consumes Ogani.
napolituma ugali linateketeza ugali,
It burns every negativity in our life.
linachoma kila cha kinyume kwa maisha yetu.
It's not my word like a fire.
Neno langu si kama moto,
It consumes every nonsense within your village.
inateketeza kila upuzi katika kijiji chako.
May you use this one to set on fire every evil thing in your community.
Ulitumie hili neno kuteketeza kila kitu kiovu katika jamii yako.
It's not my word like a fire.
Neno langu sio kama moto,
It consumes every nonsense.
inateketeza kila upuzi.
If you set it up on wickedness, it consumes wickedness.
Unapolituma kwa uovu, inachoma ama inateketeza uovu.
I've come to open your eyes that the word of God is a fire.
Nimekuja kufungua macho yako. Neno la Mungu ni moto.
Bwana asifiwe. Inateketeza vijiji, inateketeza ufalme, inateketeza wachawi, inateketeza giza. Bwana asifiwe. And he said it's not only a fire, it's also a hammer.
Nasema si moto tu, bali pia ni nyundo.
Milima yote imesimama kinyume yako, you can crush it with the word of God.
Unaweza igonga na neno la Mungu.
It is a hammer against wickedness.
Ni nyundo kinyume na uovu.
Whatever mountain.
Mlima wote.
That's why we are saying this in the theme of the conference.
Ndiposa tulikuwa tunasema katika mada yetu kuu katika kongamano,
It will become a plain.
itakuwa sehemu tambarare,
Not because we have the power, but we have the power of the Word of God.
sio kwa sababu tuko na nguvu, lakini tuko na nguvu ya neno la Mungu.
This word will flatten every mountain.
Neno hili litasawazisha kila mlima, kila mlima ukiwa umesimama mbele yako itakuwa tambarare,
Every mountain standing before you, it will become a plain because you have the power of the Word of God.
kwa sababu uko na nguvu na neno la Mungu, uko na neno.
You have the Word. And because David knew this,
Kwa sababu Daudi alijua haya, alipokabiliana na Goliathi alimwambia, unanikujia na silaha, unanipatia na mkuki,
when he faced Goliath, he told him, you come to me with swords, you come to me with spears, but I come to you in the name of the Lord.
lakini nakukujia kwa jina la Bwana.
God will put your head in my hand
Mungu ataweka kichwa chako mikononi mwangu, kwa sababu niko na nguvu ya neno na kutangaza kila mlima itakuwa tambarare,
because I have the power of the word. I declare to you, every mountain shall become a plain because you are not alone. You are carrying the power of the word of God. That word you are carrying will flatten every mountain. Every hindrance will become a plain because you are not alone.
itakuwa tambarare, kwa sababu
I declare to you, you are not alone in the battles of your life. You are not alone in that sickness. You are not alone in that conflict. You are not alone. You have God on your side. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
When you are not alone, why do you become shaken?
Wakati uko peke yako, mbona unatingizika?
Why do you become shaken?
Mbona unatingizika?
You are not alone.
Hauko peke yako.
I declare to you, you look small, you look useless, you look confused, but you are not alone.
Nakutangazia, utaonekana mdogo, utaonekana hufai, utaonekana, lakini hauko peke yako.
You are carrying Jesus.
Unabeba Yesu,
You are not alone.
hauko peke yako.
I have come to say, this one we have is a hammer.
Nimekuja neno hili ambalo tuko nalo ni nyundo.
You are carrying a hammer.
Unabeba nyundo,
You don't need another hammer.
hauhitaji nyundo nyingine.
You don't need to make your panga your pillow.
Hautakikani kufanya panga kuwa pilo
I I have a hammer.
Niko na nyundo, nyundo ya neno la Mungu,
The hammer of the word of God. It will flatten every mountain in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Disemba hii wanaume ambao wana ng'ombe wanalalanga na panga, lakini lala na Yesu, lala na neno la Mungu, hiyo inatosha katika jina la Yesu.
Amen.
Ambia mwanaume usilale na panga, lala na Yesu. Lala na Yesu, usilale na panga. Hallelujah.
Haleluya.
Let's move on.
Tuendelee.
Hosea chapter 12 verse 13.
Hosea 12:13.
The power of the word of God.
Nguvu ya neno la Mungu.
Listen to what the Bible says.
Sikiza kile neno la Mungu nasema.
What is he saying in Hosea chapter 13?
Hosea 12:13, maandiko inasema hivi: Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa.
By the word that God gave the prophet,
Kwa neno lile Mungu alipeana nabii,
the children of Israel were delivered from captivity
wana wa Israeli walikombolewa kutoka kwa utumwa kule Misri, kutoka Misri,
in Egypt, out of Egypt, under the great power that the Pharaoh had.
chini ya zile nguvu kuu ambazo Farao alikuwa nazo,
But by the word of the prophet,
lakini kwa neno la nabii,
the word God put in the mouth of the prophet,
neno Mungu aliweka kwa kinywa cha nabii,
they were delivered from the hands of Pharaoh.
walikombolewa kutoka kwa mikono ya Farao,
They were removed from their captivity.
waliondolewa kutoka kwa umateka wao.
There is a power in the word of God to break every captivity.
Kuna nguvu kwa neno la Mungu kuvunja kila umateka.
Whatever has tied you
Chochote ambacho kimekufunga
can be broken by the power of the word.
inaweza vunjwa na nguvu za neno.
That word released in your life.
Hiyo neno ambalo limeachiliwa kwa maisha yako.
That's why I'm saying, if you sit under the word, a clear word of God,
Ndiposa nasema unapoketi chini ya neno la sawa la Mungu,
every captivity must be broken.
kila umateka lazima uvunjike.
It doesn't matter how long it takes.
Haijalishi umechukua muda gani,
But you are sitting under the word of God, under the prophetic word of God,
lakini unaketi chini ya neno la Mungu, chini ya neno la unabii la Mungu, utaachiliwa.
you will be released. I declare to you, your captivity will be over.
Na kutangazia umateka wako utavunjika.
Watu wamekuchekelea muda mrefu, but it is over.
Bantu bakuteka mno, lakini kuwele umateka wako unaisha,
Your captivity is over. You are moving free, and you are preserved by the same word of the prophet.
unaenda ukiwa huru na unahifadhiwa na ile neno la nabii.
Whatever you had in the conference,
Chochote ambacho ulisikia kwa mkutano,
that has the power to preserve you.
hiyo iko na neno na nguvu ya kukuhifadhi.
It will preserve your children.
Itahifadhi watoto wako, itahifadhi biashara yako, itahifadhi
It will preserve your business. It will preserve your ministry. Whatever you are doing in the house of God shall be preserved by the word of the prophet.
yote ambacho unafanya kwa nyumba, itahifadhiwa na neno la nabii.
Don't throw away what you have.
Unatupilia mbali kile ulisikia,
Hold that word and use it.
shikilia hilo neno na uitumie.
Every day we are in battles of life.
Kila siku tuko kwa vita vya maisha, vita katika vijiji,
Battles in villages. Big battles with our neighbors.
vita na majirani.
There are those who fight the victory you have achieved.
Kuna wale wanapiga vita ushindi ambao umepata.
Church people don't know how to celebrate the blessings of other people.
Yaani watu wa kanisa hawajui kusherehekea baraka za watu wengine.
People don't know how to celebrate the blessings of other people.
Watu hawajui kusherehekea ufanisi wa watu wengine.
You may think they are laughing with you,
Unaweza fikiria wanacheka na wewe,
but others are crying in installment.
lakini wengine wanalia kwa hatua
So every victory you have
ya kila ushindi ambao uko nao unahifadhiwa na nguvu za neno.
is preserved by the power of the word. Let me tell you, brethren, ukiruka usifikirie kila mtu anaruka.
Nataka niwaambie wapendwa, norumana paka kulundarumata
Ukicheka kila mtu acheki na wewe.
nosala kulunguza sana.
There are those who are crying in installment.
Kuna wale ambao wanalia kwa hatua,
Na sisi ndio tulikuwa wapi? Tulikuwa namna gani? And they are wondering where you are going.
wanashangaa unaenda wapi?
Where is this one going?
Huyu anaenda Wapi?
Bwana asifiwe. Nasikianga watu wengine, they are very funny. I laugh at them. Anasema mimi kwa maisha yangu sijakuwa na adui. Do you think you create enemies? There are enemies who create themselves.
Wewe unafikiria unatengeneza maadui, kuna waadui ambao wanajitengeneza wenyewe.
Bwana asifiwe. You have enemies by force and by power.
Uko na maadui kwa lazima na kwa nguvu.
And if you don't know, some of them are creating themselves.
Kama hujui, baadhi yao wanajiumba wenyewe.
Bwana asifiwe. And that's why you need the word that will preserve the blessing that God has given.
Ndiposa unahitaji neno ambalo litahifadhi baraka ambazo Mungu amekupatia.
You must protect every blessing.
Lazima uhifadhi ama ulinde hizo baraka.
Every step you make in life is fought by the devil.
Kila hatua unayochukua kwa maisha inapigwa na shetani.
You always know that your victory is not the devil's cup of tea.
Yaani ushindi wako sio wa shetani kusherehekea,
It is not the devil's cup of tea.
sio kikombe cha chai cha shetani.
Ambia jirani yako ushindi wako sio kikombe ya shetani ya chai. Unafikiria anakunywa chai. Bwana asifiwe. Every step you make in life, protect it.
Kila hatua unayochukua kwa maisha ilinde, kwa sababu adui ataipiga vita.
Because the enemy will fight it. I told you, brethren, that after the conference, it's not the time to rest.
Niliambia wapendwa, baada ya kongamano sio wakati wa kupumzika,
It's the time to call upon the name of the Lord.
wakati wa kulitia jina la Mungu.
Every success is fought.
Kila ushindi unapigwa vita.
Let me show you something.
Nataka kuonyesha kitu.
When Lazarus was resurrected,
Wakati Lazaro alifufuliwa,
and Jesus went to a place called Bethany,
Yesu akaenda mahali inaitwa Bethany.
and the people came in their numbers.
Watu wakakuja kwa wingi,
But the Bible indicates here, some did not come to see Jesus.
lakini Biblia inasema hapa wengine hawakuja kumwona Yesu,
But if possible, kill Lazarus so that the fame of Jesus could not spread.
na hata kama inawezekana waue Lazaro ili kujulikana kwa Yesu kusiendelee sana.
So demons will always rise against every victory.
Mapepo itainuka kinyume na kila ushindi.
Na sisi ni nani katika Bwana?
Yekweni wa mwina mumwami,
We still have the sword of the Spirit.
bado tuko na silaha ya Roho.
And that's why the Bible says, when the devil comes like a flood,
Ndiposa Biblia inasema Shetani anapoingia kama gharika, Mungu atainua kiwango.
God shall raise a standard. What raises a standard is prayer.
Kile kinainua
Prayer raises a standard against wickedness, against the plans of the enemy.
maombi, inainua kinyume na uovu, kinyume na mambo
He comes like a flood, but there's a God that raises a standard.
kama gharika. Kuna Mungu anainua kiwango.
Let God raise a standard against wickedness.
Mungu ainua kinyume na uovu.
Bwana, so you should not sleep.
Amina.
Kongamano ilikuwa mzuri. Wapendwa, tunataka ingine kama hiyo. Sema Bwana, na mapepo ya kulipisha kisasi tunaikataa, tunasimama kinyume chake. Hakuna magonjwa, hakuna vifo vya mapema, hakuna watu kuwa admitted kwa hospitali, hakuna accident njiani kuembarrass what God has done through the conference.
Sambaratisha kile Mungu ama kuaibisha kile Mungu amefanya kupitia kwa kongamano.
People who understand the word know how to fight.
Watu wanaoelewa neno wanajua jinsi ya kupigana.
Bwana asifiwe.
Amen.
I press towards a mark of high calling.
Yaani nakaza mwendo kuelekea alama ya mwito mkuu.
Apostle Paul writing the Philippian church.
Mtume Paulo akiandikia kanisa la Wafilipi
He says, not that I have reached.
anasema si kama kwamba nimeshafika.
There are people who behave like they have reached.
Kuna watu wanaendelea kana kwamba wamefika.
When he builds a house, he thinks he has built.
Anapojenga nyumba anafikiria amefika.
When he gives birth, he thinks he has built.
Anapojifungua anafikiria amefika.
May you join Apostle Paul in this world.
Ungana na Mtume Paulo kwa neno hili.
But one thing I do,
Kitu kimoja ninafanya,
I press forward towards the mark of the high calling.
Nakaza mwendo kuelekea alama ya mwito mkuu.
When I see a blessing, it helps me to see far.
Napoona baraka inanifanya nione mbali.
You must raise up your eyes above the blessing.
Lazima uinue macho yako juu kuliko baraka,
Because there are things God has put in store for you.
kwa sababu kuna vitu Mungu amekuwekea na kutangazia.
I declare to you, even in 2026, we are moving forward.
Hata katika 2026 tunaenda
We are seeing great things than what we did this year. So this year.
tunaona mambo makuu kuliko yale ambayo tumeona mwaka huu.
God is exalting the church.
Mungu anainua kanisa,
But the church must arise and see far.
lakini kanisa lazima liinuke lione mbali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu alikuwa na ndugu gani alisema we must defeat the mentality of a hen.
Lazima tushinde ile fikra ya kuku.
Ati kuku ikizaa yai moja kijiji lazima kijue.
Hivyo wale ibwelala mpaka lukongo lwosi lumanye. Irula kukunila nila nisia.
Tena kwanza ikitoka tu kwa yai inaruka tu kwanza na inafanya ko, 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 ko,
Nirula mwibuyu. Niruka sabeli. Nilikupanyoka nisia.
kwa sababu imezaa yai moja.
Obera mbu ibuyisendala.
And that's why we must go beyond the mentality of a hen.
Lazima tu tuende zaidi ya fikra ya kuku.
Let's continue.
Tuendelee.
Turn with me to John.
Kwa mtu wakati wowote, nao wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Look at the
Mkiendelea katika neno langu, basi ninyi ni wanafunzi wangu wa kweli.
There must be continuity in the things of God.
Lazima kuwe na kufululiza katika vitu za Mungu.
The spirit of hit and run is killing the church.
Roho ya kugonga na kutoroka inaua kanisa.
The spirit of emergency.
Yaani roho ya haraka.
We are like ambulance in the church.
Sisi ni kama gari la ambulensi kanisani.
We come to pick and go.
Tunakuja kuchukua na kuenda.
Na kuwasha mataa kusema wache toka kwa barabara tunakuja.
Nokupata star hupa lyoka mrulamu mujirani itanga.
Because we are not consistent in the things of God.
Sisi hatujafululiza kwa mambo ya Mungu.
I've come to say, God rewards continuity.
Nimekuja kusema Mungu anathawabu kufululiza.
When you persist in the word of God, you become his disciple.
Unapoendelea kusisitiza na kubaki katika neno la Mungu, unakuwa mwanafunzi wake.
Become consistent in your commitment to God.
Kwa mtu wa kufululiza katika kujitoa kwako kwa Mungu.
I saw people committed in the conference.
Niliona watu wamejitoa katika kongamano,
And they really did what glorifies God.
walifanya kile kinamtukuza Mungu.
Blessing does not come with hit and run believers.
Baraka haziji kwa Wakristo wa kugonga na kutoroka,
But are people who consistently pursue God.
lakini watu ambao wanafululiza kufuata Mungu,
They pursue the word of God to the end.
wanalifuatilia neno la Mungu hadi mwisho.
That's why the Apostle Paul writing to the Galatians
Ndiposa Mtume Paulo akaandikia Wagalatia,
that if you do good without fainting, thou shalt be rewarded.
mkitenda mema pasipo kusimia mtapewa thawabu.
So who are rewarded are those who persistently pursue God.
Wale ambao wanapewa thawabu ni wale ambao wanafululiza kumtafuta Mungu.
Your freedom comes when you consistently seek God in prayer.
Uhuru wako unakuja wakati unafululiza kumtafuta Mungu kwa maombi.
And that's why he was telling these people who believed in him.
Ndiposa alikuwa anaambia watu ambao walimwamini yeye.
And they said, we have never been bound
Sisi kutoka mizizi ya Abrahamu.
And Abraham was a blessed man.
Na Abrahamu alikuwa mtu aliyebarikiwa.
So we are the seed of Abraham.
Sisi ni mbegu ya Abrahamu.
But he says, if you don't do consistently and believe in my word, you cannot be my disciple.
Na akawaambia msipofululiza na kusisitiza kwa neno langu.